Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani siku ya jana utakuwa unakumbuka tukuletea update kuhusiana na kitu ambacho alikizungumza Mange Kimambi, ambapo leo mambo yamekuwa kama vile tofauti kwa namna moja au nyingine. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba Mange bwana aliruka live TikTok na akaeleza jinsi situation ilivyo kati ya Mama Dangote na Zuchu na Diamond mwenyewe, kwamba Zuchu amekuwa hayumbishwi na situation jinsi ilivyo kumhusu Diamond. Yaani Diamond amekuwa akimpiga matukio Zuchu, lakini Zuchu hajawahi kuondoka nyumbani kwa Diamond, akiondoka anarudi, akiondoka anarudi, na Diamond anampokea, mapenzi yanaendelea. Kwa mujibu wa Mange Kimambi amekuwa akisema kwamba Zuchu ndo kiboko wa Diamond, Zuchu ataolewa kweli na Diamond, na Zuchu amezuia swala zima la kupata ujauzito bila ndoa. Sasa mapenzi yao yakiwa yanaendelea, inavyosemekana ni kwamba kwa mujibu wa Mange akasema kwamba kitu ambacho kinazuia Zuchu na Diamond mambo yasiwe mazuri zaidi ni kutokana na kwamba inavyosemekana kwamba Mama Dangote hamkubali Zuchu hata kidogo. Yani Mama Dangote hampendi Zuchu. Hicho ndio kitu ambacho Mange alikizungumza, jambo ambalo leo bwana Zuchu ni kama vile amewaprove wrong, kwa sababu kulikuwa kuna party ambayo ilikuwa inafanyika pale nyumbani kwao kifamilia Mbezi Beach, ambapo na kweli kweli tumeona kwamba Mama Dangote kweli anaishi siku hizi nyumbani kwa Diamond pale pale Mbezi, na Diamond anaishi hapo hapo, yani Diamond, Zuchu na Mama Dangote wote anaishi kwenye nyumba moja. Sasa Taraji ambaye ni binti wa Esma Platnumz, Esma na watoto wawili, ukiachana yule mwingine mnene, kuna huyu hapa Taraji ambaye ndo wa kwanza, ambapo alikuwa ni siku yake ya kuzaliwa mara tu baada ya birthday ya Zuchu kuisha, the next day ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya Taraji. Kwa hiyo akawa anamfanyia sherehe, na katika hiyo video ambayo inaonyesha Diamond akiwa anamfanyia sherehe Taraji, ni kwamba Mama Dangote naye pia alikuwepo na Zuchu pia alikuwepo, na wameonekana kama vile wako poa tu. Kwa hiyo watu wengi sana wameanza kama vile kumsuta Mange kwamba kile alichokisema na hiki tunachokiona ni vitu viwili tofauti. Hebu sikiliza kwanza hapa alichokisema Mange.
Ila ndio hivi sasa, tatizo kubwa alionao Zuchu ni kwamba mama mkwe hamtaki, Mama Dangote hamtaki Zuchu hata bure. Mnaambiwa hata bure, hamtaki Zuchu hata bure. Yaani Zuchu hakuna anachoona kinamzibia kwa Diamond kikubwa kama mamake. Alafu sasa hivi mamake ndo anaishi mule ndani, wanaishi wote mule ndani. Ila ndo hivi.
Yeah, so hicho ndo alichokizungumza Mange. Sasa katika video ambayo imeonekana,
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Happy birthday to you. How old are you? 17. How old are you now? Happy birthday, dear Tahia. Happy birthday to you.
Thank you, MC.
Hooray! Hooray!
Nimeelewa ile shughuli tutasoma, nimeshaelewa.
Wish jamani, go ahead, to you.
Yeah, so huyu kumbe haitwi Taraji, anaitwa Taia. Yeah. So Taia ndo huyo binti wa Esma. Sasa hapa watu wamekuja kuweka comments zao na hizi comment ndo zimekuja kukumbusha yale ambayo aliyazungumza Mange Kimambi. Kwa hiyo ilikuwa ni moment ambayo Zuchu alikuwepo hapo, Mama Dangote alikuwepo hapo, Diamond mwenyewe alikuwepo hapo na Taia ambaye ndo binti wa Esma walikuwepo pale Mbezi nyumbani kwa Diamond wakiwa wanaenjoy, wanasherehekea siku ya kuzaliwa ya Taia. Sasa hapa wadau, baada ya hii video kusambaa mitandaoni, watu hapa wamekuja wamesema kwamba kwanza kabisa wafundisheni watoto wenu kuvaa vizuri jamani. Kuna mtu ameandika hivyo kwa sababu Taia alikuwa amevaa kitovu nje. Ni binti wa miaka 17 actually. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba sasa huyu dada eti anafanyaje hapo na mama mkwe ndo hamtaki. Kuna mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba inakuwaje sasa mama mkwe kama hamtaki Zuchu na Zuchu yuko hapo anafanya nini? Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine kwamba bwana kipengele cha nguo bado hapaswi kuvaa mbele ya mjomba wake hivyo. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana Zuchu naye na kielele chake. Kwa mtu amekuja kucomment hivyo. So hizo ni comment ambazo zimejitokeza, lakini pia moment ilikuwa ni moment nzuri. Yeah. Kwa hiyo pia vile vile ni kwamba Diamond amezungumza baada ya wakati huo wa birthday. Kitu kingine ambacho kimetrend sana ukiachana na issue ya Mama Dangote kuwa close na Zuchu, Ni kwamba kuna watu hapa wamesema kwamba watu wengi sana wamekuja wamecomment kuhusiana na issue ya ukiachana na issue ya kwamba Mama Dangote na Zuchu wapo on the same place, ni kwamba tumeona pia hili swala la Tahia kuvaa kitopu watu hawajapenda kabisa. Umeona bwana, hiyo ni kitu kingine ambacho kimezungumzwa. Lakini ukiachana hayo yote ni kwamba Diamond bwana ameahidi, ametoa ahadi kwa Tahia kwamba atamsomesha katika shule ya gharama sana. Moja kati ya vitu ambavyo Diamond ameviahidi kwa Tahia, amesema kwamba atamsomesha katika shule ya gharama, iwapo kama akifaulu form 4 basi atampeleka shule ya zaidi ya milioni 100. Umeona bwana, atamsomesha katika shule ya zaidi ya milioni 100 iwapo tu kama binti atafaulu kidato cha 4.
Sema sasa moja. Mbona mama director na producer? Tukutakie Tahia maisha marefu. Ukasome, ukafanya vizuri kwenye masomo yako. Tunakutegemea katika familia hii utukomboe upande wa elimu. Sisi wengine tukuja kukomboa upande wa sanaa. Sasa wewe uje upande wa elimu. Na Tahia juzi kwa nazungumza naye nikamwambia okay, form 5 na 6 amemaliza form 4. Amemaliza form 4. Anatakiwa kwenye 5 na 6. Kwa hiyo nimwambia akasema form 5 na 6 natakiwa sasa hapo kutafuta shule za Cambridge.
Cambridge.
Cambridge. Sasa namwambia matokeo yakitokea mazuri, ataenda ST. Kama matokeo yakiwa mazuri.
Umeona bwana, Diamond amemwahidi hivyo kwamba huyu binti amemaliza form 4, kwa hiyo akasema kwamba iwapo kama matokeo yakiwa mazuri basi atampeleka ST. ST bwana, hiyo shule ni zaidi ya milioni 100, ni very expensive. Katika shule expensive duniani hiyo hapo ni mojawapo. Kwa hiyo Diamond bwana amejicommit kwa mjomba wake kwamba iwapo kama akifaulu vizuri basi moja kwa moja
Na kwa niaba
yeye atamsomesha katika shule hiyo. Unaona kwenda kusoma 5 na 6. Kwa hiyo hiyo pia ni moja kati ya habari ambazo zimetrendi sana huko mitandaoni. Ukipita Instagram huko, basi hiyo ni moja kati ya habari ambazo wadau wengi sana wamezizungumzia, na kuna peji nyingi tu zimeripoti kuhusiana na swala hilo kwamba katika birthday ya Tahia, mtoto wa Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond Platnumz, which means kwamba Diamond na Tahia ni mtu na anko wake. Ni kwamba Diamond amesema kwamba wazi iwapo kama Tahia akifaulu kidato cha 4 ambapo tayari ameshamaliza form 4, basi yeye atamsomesha, atamlipia ada katika shule ya ST, ambayo hii sio ST gari, ni shule very expensive duniani, ambapo ada inaenda mpaka zaidi ya milioni 100. Umeona bwana? Ada zaidi ya milioni 100. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.